Katika tamthilia inayojulikana kama Revenge. Kama ulikuwa hujui maana ya revenge, basi revenge ni kisasi au revenge tunaweza tukasema ni malipizi. Basi leo kijana anajulikana kama Mirani anatoa taarifa kwa familia ya Shadow kuwa binti yenu Rehani ni mjamzito. Hivi karibuni tunatarajia kupata mtoto na jina la mtoto ataitwa Umuti. Basi familia ya Shadow inapokea zile taarifa kwa furaha, nderemo pamoja na vifinyo, wakiwa wanafurahia siku za hivi karibuni huenda wakapata mjukuu ambaye anajulikana kama Umuti, na wazazi wanasema wanangu, kila laheri, pambaneni, mambo yataenda sawa. Na tunaona Mirani pamoja na Rehani wanaiambia ile familia yao ya Shadow kuwa tunajiandaa kwenda Istanbul kwa ajili ya check up ya mtoto, na huko ndo tunatarajia kuwa Rehani atajifungulia huko, na tukirudi huko tutarudi na Umuti akiwa tayari amekwisha zaliwa. Lakini upande wa pili tunaona mama wa Mirani ni mama ambaye hakupenda Mirani amuoe Rehani. Kwa hiyo tunaona vita ni kali kati ya Rehani pamoja na mama wa Mirani, na mama wa Rehani akiwa na mama wa Mirani akiwa anamwambia Rehani, e bana, wewe utakufa lakini mimi nitabaki na mjukuu wangu Umuti. Kwa hiyo wewe nenda kamzalie mwanangu Mirani mtoto, lakini wewe utakufa, na pindi utakapokufa Umuti atalelewa na mama mwingine ambaye ni mchaguo nililomchagulia mwanangu Mirani. Mwisho kabisa tunaona kuwa Mirani anagundua kuwa mama yake bado ana tatizo la ubongo, bado ana mtindio wa ubongo, akili yake bado haijakaa vizuri kutokana na kufungiwa ndani muda mrefu, na wanachukua maamuzi ya kumpeleka Sober House akaende kule mpaka atakapo kurudia hali yake ya kawaida. Lakini upande wa pili pia katika Revenge tunaona mwanamama ambaye anajulikana kama Rehani bado yuko kwenye jitihada, anajiandaa ili waweze kwenda katika jiji la Istanbul kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya mtoto wao kuzaliwa. Yapi mengine atakayojiri katika Revenge? Kumbuka kigongo hichi kinakujia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili kila siku majira kama haya, na pia kama bado hujasubscribe ndio time yako ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vigongo vikali kama hivi. Karibu sana.